Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika siku ya leo, Dominika ya pili ya Pasaka mwaka A wa Kanisa, tarehe 16 mwezi wa 4 2023. Na tafakari yetu ya leo itatoka katika Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 19 hadi wa 31. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura 20 aya ya 19 hadi 31. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawanyoshea mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia Roho Mtakatifu, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Walakini mmoja wa wale thenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari, na kutia kidole changu katika mahali pa misumari, na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uutie ubavuni mwangu, wala usiye asiyeamini, bali aaminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizofanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu katika Dominika hii ya pili ya Pasaka ya mwaka A wa Kanisa, ikiwa ni Dominika ya huruma ya Mungu. Wote tunahitaji huruma ya Mungu katika maisha yetu, huruma ya Mungu isiyo na kipimo, huruma ya Mungu isiyo na mipaka, huruma ya Mungu ambayo daima ipo tayari kumiminwa katika mioyo na roho za waumini wote na wale wote wapo tayari kuipokea. Dominika hii ya pili, neno la Mungu kupitia katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde kutoka mwinjili Yohane linaeleza tukio la Yesu mfufuka, chemichemi ya amani na huruma, anapojitokeza kwa wanafunzi wake baada ya ufufuko. Wanafunzi ambao walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi. Katika hali yao ya hofu, Yesu mfufuka anawatokea na kuwapa amani na kuwaambia, amani iwe kwenu.
Na baada ya hapo anawaonesha mikono yake na ubavu wake ili kuweza kuwaaminisha wapate kuwa na amani na waamini kwamba kweli amefufuka kweli. Baada ya kuwaonesha mikono yake na ubavu wake, wanafunzi hawa wanafurahi sana. Baada ya kuwapa amani na kuwadhihirishia ni yeye mfufuka, anaiweka rasmi sakramenti ya upatanisho na kuwapa mitume wake uwezo na mamlaka ya kuwaondolea na kuwafungia watu dhambi zao. Tomaso ambaye ni mmoja wa wale mitume ambao amani ilikuwa bado finyu na hofu ya imani yake ilikuwa bado duni, ambaye hakuwepo Yesu alipowatokea mitume wengine, anapopashwa habari za Yesu mfufuka kuwatokea wanafunzi wake, anasema wazi kwamba asipoziona kovu za misumari na kutia kidole chake katika mahali pa misumari hawezi kuamini. Katika tukio hilo Yesu anawatokea tena wanafunzi wake na kuwaimarisha tena imani yao, na anamwambia Tomaso aweze kuleta mikono yake, aweze kuiweka katika ubavu ambapo misumari ilimchoma. Ndugu zangu katika Kristo, tunajifunza nini katika Injili ya leo? Mosi, Yesu mfufuka peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuondoa hofu zetu mbalimbali tulizo nazo katika maisha na kutupa amani ya kudumu. Mara nyingi katika maisha yetu ya kila siku tunajawa na hofu kwa matukio mbalimbali yanayotukumba katika maisha yetu. Hofu hizi mara nyingi zinaifanya imani yetu kwa Kristo kuwa duni. Lakini leo hii Kristo anatuimarisha na kutupa moyo wa matumaini na kutupa amani kwamba daima yupo kuweza kuziondoa hofu zetu na kuleta amani katika mioyo yetu na maisha yetu. Jambo la pili ambalo tunajifunza katika Injili ya leo, tunaalikwa kuwa watu ambao tunamwamini Kristo. Akina Tomaso katika ulimwengu wa sasa, katika kanisa la sasa ni wengi sana, ambao tunashindwa kuamini mafundisho mbalimbali yanayofundishwa na kanisa. Badala yake leo hii tunafunzwa na Kristo waziwazi. Tunapokuwa watu wasiomwamini na kuiamini Injili yake, tunakosa heri na baraka katika maisha yetu. Lakini tunapokuwa na imani thabiti kwa Kristo, neema na baraka za Mungu zinakuwa juu yetu. Basi ndugu zangu katika Kristo, tumwombe Kristo mfufuka atupe amani ya kweli na amani na imani thabiti. Tukumbuke amani ya kudumu inapatikana kwa Mungu peke yake na sio katika vitu, mali na sio katika binadamu wenzetu. Hivyo nawaalikeni imani yetu na amani yetu kwa Kristo iendelee kudumu na daima tuendelee kumshangilia na kumshuhudia Kristo mfufuka. Niliyewaletea tafakari hii ya leo ni Padre Kennedy Mwakio Mwamburi, paroko wa Kanisa Kuu la Kiaskofu Jimbo Katoliki la Lindi, Kanisa la Mtakatifu Andrea Kagwa. Tumsifu Yesu Kristo.